Ambayo yeye ndio mtu kama yule. Kwa hivyo nilishangaa kidogo ya kwamba rais aliweza kuchukua mtu ambaye ataweza kusema mambo vile anataka na aweze kufanya mambo vile anataka. Na kwa hivyo kwa sababu ya yale akapata yeye pia akapata rais ambaye halali, rais ambaye saa 8 ya usiku ako macho. Tofauti kubwa ni kwamba wakati William Ruto alikuwa naibu wa Uhuru, kidogo Uhuru alikuwa ni mtu hafuatilii mambo. Ni jamaa ambaye akichoka anaenda kulala. Akiona kwamba mnamsumbua atasema, "Nyinyi mnataka nifanye nini? Sasa mimi kazi yangu nishafanya ambacho ninafanya na hii ingine ni shauri yenu." Lakini William Ruto ni mtu ambaye hata nikiwa ni kitu kimefanyika Bondo leo, kuna uwezekano kwamba ameambiwa kwa sababu ana nguvu nyingi na pia ana uzoefu wa kazi na hazembei.
Unasema ni hands on.
Ni hands on kabisa. Kwa hivyo ukiwa na deputy ambaye pia ana ile ari ya kufanya kazi ya kusukuma mambo, conflict itakuwa ni nyingi sana. Kwa hivyo ni mimi nilidhani ya kwamba rais angechukua mtu hata kama ni lazima atoke Mount Kenya, ingekuwa ni mtu ambaye inakuwa ni rahisi yeye kuweza kumtumia kufanya kazi, lakini hiyo sio ambaye mtu ana mawazo yake ya kibinafsi ambaye atatumia kwa kila kitu bila hata ile consultation ya mkubwa wake. Kwa hivyo mambo yalianzia hapo kwangu, haijaanza sasa, ilianzia pale ambapo alimchukua Rigathi Gachagua kama running.